Hello, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kujifunza kitu muhimu kabisa. Tunajifunza kupika chapati tamu kama hizi na laini sana sana. Kwanza naomba subscribe na uweze kushare kwa wenzako waje wajifunze. Hii chapati ni laini sana kama unavyoiona hapo na ni tamu sana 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 sana. Okay, mahitaji kuna mafuta ya moto ambayo hapo jikoni yanachemka hayo na maji ya moto hayo. Then kuna unga ambao nimechukua nusu na robo, kuna sukari na chumvi na mfuko msafi ambao umeuosha na kuuanika. Ya kwanza tunaweka chumvi hatua ya kwanza, then tunaweka sukari katika unga wako. Ya tunaweka sukari, mimi nimeweka vijiko vitatu. Unaweka sukari kutokana na jinsi ambavyo unapenda, kisha unauchanganya vizuri unga wako pamoja na chumvi na sukari. Kisha tunachukua mafuta ya moto kabisa, tunakuja tunachanganya kwenye nini? Kwenye unga wetu. Ya mafuta ya moto ni mazuri zaidi. Then tunachanganya haya mafuta na ule unga mpaka vichanganyikane vizuri, mabonge mabonge ya mafuta yaishe. And then tunaweka maji yetu ya moto kabisa. Ukishika hapo utaungua mikono. Kwa hiyo inabidi utumie kwanza kijiko kuchanganya vizuri kiasi ambacho utaona kweli maji yametosha kukanda unga. Ya hapo tunachanganya vizuri na kijiko, then tunaanza kukanda sasa kwa mikono. Hapo kwenye kukanda inabidi uwe makini na ukande kwa muda mrefu mpaka unga uweze kuwa laini sana. Yaani uweze kuwa laini kiasi kwamba ukiushika hivi mwenyewe unafeel ule ulaini kwenye vidole. Yes, kanda unga vizuri mpaka vitu vyote vichanganyike vizuri humo ndani. Then tunaweka mafuta ambayo ameshapoa poa sasa hapo tunaweka vizuri ili aje kulainisha unga zaidi. Kwa hiyo tunakanda tena kwa kutumia yale mafuta ya uvuguvugu, tunakanda vizuri sana kwa muda mrefu ili unga na mafuta vishikane vizuri na unga uweze kuwa laini sana. Kuna wengine baada ya kukanda hapa wanaanza kufanya process za upikaji, lakini mimi baada ya kukanda hapa nitaweka kwenye mfuko msafi ule ambao nimekuonyesha kule mwanzo, ili viweze kufanya nini? Ili uweze kulainika na ile joto ya mfuko. Mfuko unasaidia sana unga uwe laini zaidi ya unavyotegemea, kwa sababu una joto ile ya mfuko ni nzuri sana, yaani linalainisha unga vizuri mno. Kwa hiyo ukishauandaa hapo, huo ndo mfuko ambao ni msafi, niliosha na maji ya moto na nikauanika. Kwa hiyo tunaufunika unga na unauacha kwa muda wa nusu saa mpaka dakika 45 ndio tuje tuufunue. Ya hapo nimeuacha kwa muda huo wote, na ukibinya hivyo tunaona bonyea, yani hapo unga umeshakuwa mlaini hadi la. Kwa hiyo unakuja kufunua hivyo, kuja kushika hivi, utaona unga umekuwa mlaini sana mpaka unavutia. Basi utakata kwenye mabonge ambayo unataka mwenyewe, size ya ukubwa wa chapati ambao utautaka mwenyewe. Ukishakata hivyo, tunakuja kwenye process ya pili. Tunaandaa mabonge mabonge hayo kwa ajili ya kuja kuanza process nyingine ya maduara tayari. Unaweka kwenye chombo chako kisafi. Then tunakuja kwenye hatua nyingine ya kukunja chapati yetu. Yaani vile unavyokunja ndio shape ya chapati itakavyokuja kutoka baadaye. Kwa hiyo tutasukuma vizuri, kisha hapa kwa sababu tutakuja kupaka mafuta, sukuma mpaka chapati iwe nyembamba ili mafuta yaweze kushika vizuri kwenye chapati yako. So tunasukuma vizuri, then tunapaka mafuta yale yale ambayo tuliyachemsha. Sijajua method gani ambayo inatumika, lakini inashauriwa utumie mafuta ambayo umeyachemsha kwanza. Then tunakunja hivyo kama unavyoona hapo, unakunja vizuri, unapiga piga hivyo ili mafuta yaingie vizuri, alafu unakunja chapati yako, unaweka kwenye chombo kisafi. Utafanya hivyo kwa chapati zote, then tunafunika tena na mfuko ili nini? Ili chapati ziweze kuwa laini kutokana na ile joto ya mfuko, na tunaacha kwa dakika 15 tu. Ukija kufunua hapo utazipenda chapati yako. Kama unapika chapati ngumu, basi jaribu hii method. Kwa hiyo hapo ndo tumefungua chapati zetu na ni laini mno mno. Kwa hiyo basi baada ya hapo utakuja kusukuma na tunaona laini sana mpaka wanavyosukuma hivi ni laini mpaka raha. So baada ya hapo tunaanza kupika. Ya, tunapika chapati yetu. Hizi chapati jamani ni tamu. Unaweza kukala kama maharage na nyama, roast ya nyama na mboga ya majani pembeni. Yaani chapati ni tamu sana. Kile kisukari, kiladha cha sukari na chumvi na ule ulaini na ule mfuko unatengeneza ladha fulani hivi, yani ambayo nahisi uje ujaribu kupika kwa kutumia hii method, afu uje utoe comment hapa watu waweze kuona ni nzuri na ni tamu sana. Asanteni, usisahau kusubscribe.